Sasa tunaingia awamu ya pili ambayo ni KMC. Mwalimu mkuu tayari ameshafika pamoja na wachezaji kuzungumzia mchezo huu ambao utachezwa hapo kesho. Wakati tunaendelea kuwasubiri mwalimu mkuu pamoja na mchezaji, kumbuka tu mchezo huu utachezwa hapo kesho majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Chamazi kule Azam Complex. Yes. Mwalimu mkuu mwalimu pamoja na mchezaji Awesu Awesu tayari kuzungumzia maandalizi wa mchezo wa kesho hapo kesho dhidi ya Young Africans Sports Club. Coach, explain to the media the preparation for tomorrow's game against Young Africans Sports Club tactical.
Good afternoon. Good afternoon to everyone. For us, tomorrow's game against Yanga, obviously our second game of the season. Played a few nights ago in Lindi against Namungo, so we had a quick preparation, quick turnaround for this game. Players are all in good shape, good health, and other than previous injuries that we had, everyone is fit and healthy for tomorrow's game against Yanga.
Coach, karibuni kwa maswali kwa mwalimu. Karibisha maswali, karibuni. Swali kwa coach. Are there any players who will be missing for tomorrow's game or injury maybe?
Other than Vincent, who was injured in preseason, everyone else is healthy and prepared for tomorrow.
Okay. Yes, welcome.
Coach, it's your new journey at NBC Premier League, big as Azam FC now at KMC. Could we expect the KMC on which side on this Premier League? As a title contender to stay on league, or what could we expect to see KMC on this Premier League?
No, we're far from title contenders, I would say, if I'm being honest. We know that how last season was for KMC. Our objective is to improve, and our objective is to compete as best as we can. We played a difficult game last few days ago and against Namungo. Tomorrow will be another difficult game against Yanga. Every game is difficult in this league, so the objective is to compete, to be as strong as possible, and to find ourselves in a good situation at the end of the season.
Last question. Yes.
As you know that we are going to face the title contender of Premier League last season, Young Africans. What could you expect to KMC tomorrow?
No, Yanga are the champions of the league for the last two seasons, so we're playing the strongest team in the league. This year they're even stronger. The way they control the game, the way the chemistry they have between players, in the midfield, Muda, Max, the way they operate, the way they find half spaces and make half spaces runs to find final passes in the box or to even finish attacks is exceptional. So we're playing the best team in the league tomorrow. So we have to be the best version of ourselves in order to compete.
Thank you, coach.
Thank you.
Yes,
Yes.
Na mwalimu amezungumzia kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa kesho. Na sasa nafasi ya Awesu Awesu kwa niaba ya wachezaji wenzake, ni tahadhari gani mnaenda kuchukua kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club?
Assalamu alaikum jamii. Ya, kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Ruangwa salama, tumefika Dar es Salaam salama. Tahadhari, kila mechi lazima tuchukue tahadhari kwa sababu kila timu tunaokutana nayo ni timu ambayo tunaenda kushindana kwa tahadhari tumeweza kuchukua muda.
Sawa. Karibuni kwa karibu.
Awesu Awesu, katika msimu uliopita mliponea chupuchupu kushuka daraja, lakini msimu huu kidogo mmeanza kwa mguu mzuri dhidi ya Namungo kupata sare 1-1. Mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye msimu uliopita alikuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Mnaingia mkiwa mna tahadhari gani kuanzia msimu unapoanza mpaka mwisho wa msimu, mkiwa mna malengo gani ndani ya msimu huu wa NBC?
Tunaenda kukutana na bingwa msimu uliopita. Na sie mwaka jana ilikuwa hatuko vizuri na ndo tumefikia hatua ile. Tunaenda kukutana na mechi ngumu. Hatuendi kuogopa Yanga, lakini tunaenda kuwaheshimu kwa sababu tayari tupo kwenye ligi moja. Kwa hiyo tunaenda kuwaheshimu kwa sababu Ya ukubwa wao kwanza tunaenda kuheshimu kwa sababu ya nafasi yao. Hatuendi kuwaogopa. Kwa hiyo tahadhari zote mwalimu anajua, tushacheza mechi ya kwanza. Mwalimu anajua tunakosea wapi, tunapatia wapi. Tunapokosea ameparekebisha na tunapopatia amepaongeza. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mechi ngumu na tushachukua tahadhari zote.
Yes, karibu.
SOS. Comment yako juu ya mwalimu mpya, najua ameanza msimu na mwalimu mpya, juu ya programu zake, lakini pia namna ambavyo anawatrain kwenye ground, tofauti yake na walimu waliopita ni ipi?
Nishaka na walimu wengi, lakini jamaa namuona yuko beta zaidi. Wote ni beta, lakini jamaa namuona kwa sababu anaishi kishikaji, anaishi kindugu. Kwa hiyo sijawahi kusikia malalamiko ya mchezaji mmoja mmoja wala kikundi cha wachezaji kusema hivyo. Maana si wa Tanzania hizo ndo zetu. Unaweza kukaa usipocheza, unaweza kusema mwalimu mbaya au mwalimu, lakini sijawahi kusikia hiyo mpaka sasa hivi. Ni mwalimu fulani hivi, ni mshikaji, sio mwalimu tu, ni mshikaji kabisa.
Okay, mshaenda kucheza nyinyi mchezo wa kwanza na kesho unaenda kukutana na Young Africans ambao wao ndio wanaenda kuanza kucheza mchezo wa kwanza. Mindset za wachezaji zimekaaje?
Mimi naamini kama tulivyokuwa sisi tunaanza kwenda kucheza mechi ya kwanza, na imani na Yanga ndio hivyo hivyo, kwa sababu tayari watu ambao wakubwa wa nchi naweza kusema hivyo, tayari mmoja yuko juu kwao na yeye anataka kukaa kule kule kwao. Nadhani mechi itakuwa ngumu, sio wenyewe wachezaji tunajua kama mechi itakuwa ngumu kwa sababu watakuja kupush, wanataka pointi tatu. Hata na sisi wenyewe tunazitaka hizo tatu. Kwa hiyo tutaenda kuwaheshimu na mchezo naamini utakuwa mzuri kwa sababu itakuwa sio kinyonge.